Yes, kwanza kabisa tunatakiwa tujue katika haya maisha kuwa tofauti ni jambo la kawaida. Watu wengi huwa wanaogopa kuwa tofauti. Nikiwa nimetofautiana na hili swala, je, itakuwaje? Kuna usemi unasema usiogope kuwa tofauti, ulizaliwa peke yako, utakufa peke yako. Na hata wakati unaishi, hatamu ya maisha yako ni wewe mwenyewe. Leo hii mimi nataka nikupe mada fulani, mada nzuri ambayo itakupendeza kichwani kwako, jinsi ya mtazamo wa maisha. Wewe maisha unayatazamaje? Umesimamia misingi ipi katika maisha yako? Tunafahamu watu wote sisi ni waumini wa imani tofauti tofauti za kidini. Tunaamini kila mtu na dhehebu lake na imani yake, lakini kuna misingi ya kwako binafsi. Wewe unaamini kitu gani? Let's say kila mtu ana role model wake. Kwa nini mimi na wewe tunatofautiana role model? Kwa sababu tunatofautiana misingi na mitazamo. Kwa hiyo tunapotofautiana misingi na mitazamo means unatakiwa ujijue wewe ni mtu wa aina gani, au wewe una mtazamo gani katika maisha. Hapa ndo tunapata kitu kinaitwa falsafa. Leo nakuja na mada ya falsafa ya maisha. Falsafa yako ni ipi? Wewe unasimamia mtazamo upi katika maisha yako? Mimi ni Bully Chandi, Ruud van Nistelrooy, mwana wa kizamani, the old school boy. Tukae hapa hapa katika falsafa za maisha. Kabla hujaanza falsafa za kijamii, lile kundi ambalo umeungana nalo, tunafahamu sisi tunatoka katika familia, tunatoka katika vikundi vya dini, tunatoka katika vikundi vya shule. Kwa hiyo ikiwa kuna shule, ukiwa chini ya taasisi, lazima utakuwa na mtazamo wa taasisi fulani. Ukiwa kwenye kikundi fulani, utakuwa na mtazamo wa kikundi fulani. Na ukiwa nyumbani kwenye familia, utakuwa na mtazamo wa familia. Yaani familia ile itasifika kwa kitu hiki, shule ile itasifika kwa kitu hiki. Sawa. Pia kuna mtazamo wa fulani. Wewe unasimamia mtazamo upi? Sasa mimi nataka ni ujigundue wewe ni mtu wa aina gani. Nataka ujisimamie wewe mwenyewe kabla ya kufanikisha maisha yako, lile jambo unalolipenda, unatakiwa ujue wewe umesimamia mitazamo gani. Tunakuja ni falsafa ya maisha. Wewe una falsafa gani? Sasa falsafa ipo katika vipengele hivyo vitatu. Ukiweza kuvisimamia hivi vitu vitatu, wewe unakuwa umesimamia falsafa yako ya maisha. Cha kwanza kabisa, maneno unayoyasema. Sawa. Neno unalolisema unatakiwa ulitimize. Sawa. Kama ukisema mimi siwezi, basi litatimia, hutoweza. Na ukisema mimi naweza, maana yake utafanyaje? Utafanikisha. Ukisema mimi jambo fulani sifanyi, basi unasimamia misingi hiyo. Na mwingine atasema lile lile jambo analifanyaje? Analifanya. Kwa hiyo hizi ndio falsafa za maisha. Falsafa ya maisha yako wewe binafsi inaanza na maneno unayotamka. Kitu fulani nitafanya, kitu fulani lazima nifanikishe, kitu fulani napenda, kitu fulani sipendi. Hiyo ni falsafa ya mtu binafsi. Sawa. Kitu cha pili katika falsafa yako wewe binafsi, unatakiwa ujue hatua unazozifanya. Steps. As we grow tunafanya hatua, utaenda hiki, utakuja utaenda hapa, kutoka hapa utaenda hapa. Wengine kwa mfano, wengine wanaamini kwamba shortcut is a long cut. Wanakuambia bwana usitafute maisha mepesi haraka haraka, maisha yanakuja kwa steps. Sawa, lakini wengine wanakuambia ukipata shortcut unatakiwa ufanyaje? Uitumie. Sasa mtu anaweza akakaa akawapima watu wawili akasema ni yupi yupo right, yupi yupo wrong. Mimi nasema all of them are right, kwa sababu kila mtu amesimamia falsafa yake. Anaosema shortcut is a long cut, fresh, yeye anaamini kwamba long cut ndio itampeleka kwenye mafanikio. Mwingine anakuambia shortcut is the quick way to succeed, fresh, akipata shortcut aitumie. So kila mtu asimamie falsafa yake, usiogope. Mimi falsafa yangu ikiwa nasema ni long cut, it's okay. Mimi acha nichelewe kufanikia. Lakini yeye akisema shortcut ndio kitu kizuri, pia naye kwake inawaka. So usiogope kuwa tofauti. Imani yako, kile unachosimamia, mtazamo wako upo sahihi. Jambo la kwanza nimesema maneno, jambo la pili ni steps zile unazozifanya. Jambo la tatu ni muonekano, vitu tunavyovimiliki. Sawa. Kwa mfano, mimi nimekutana na watu wengi since tunasoma, wao wanavaa official tu. Sasa ule ni mtazamo wake mwenyewe, yani ndio the way alivyojifanyaje, alivyojiweka. Mwingine hawezi. Wewe ushawahi kukutana na watu wanakwambia mimi siwezi kuvaa jeans hata siku moja? Umewahi kukutana nao wanakwambia mimi siwezi kuvaa jeans. Mwingine anakwambia mimi siwezi kuvaa nguo ya kitambaa. All are personal philosophies. Kila mtu anaamini kile anachofanyaje, anachokifanya. So usiogope kuwa tofauti. Narudia tena, usiogope kuwa tofauti. Simamia falsafa yako ya maisha, maneno unayosema, hatua unazofanya na vitu unavyovimiliki. Hivyo ndio vinatengeneza falsafa yako. Mwingine anaamini rangi ya blue ina bahati kwake, sawa. Wewe unaamini red, sawa. Wewe unaamini black. Those are personal philosophy. Kwa hiyo unatakiwa utengeneze self awareness. Ujitambue wewe mwenyewe kwamba mimi nasimamia falsafa ipi, mimi najisimamia katika engo gani, mimi naamini kitu gani. Tunafahamu kuna falsafa kibao za kina Aristotle, za kina wengi ambao wametuletea hizi philosophy za kawaida hizi tunazosoma mashuleni, lakini wewe binafsi unatakiwa uwe na falsafa yako ya maisha. Unaamini kitu gani? Mtazamo wako katika maisha upoje? Hapo utakuwa wewe ni mwenye huruma, wewe utakuwa katili, wewe utaamini kwamba watu wanataka kuwa treated namna gani. Mwingine ni mpole to the maximum, anaamini kuwatendea watu wema ndo way ya kusucceed. Mwingine anasema no, hakuna kusaidia watu, just focus on yourself, anza wewe kisha wengine. Mwingine anaamini kwamba anza wengine ndo kisha wewe, wewe uwe wa mwisho. So all of these are very very okay. Usiogope kuwa tofauti. Usimbeze yule ambaye anafanya kitu kulingana na yeye mwenyewe na mtazamo wake. Sawa, hili ndio somo nikataka niwaletee wana Hot GB kwamba you should have your own philosophy. Jisimamie mwenyewe, self awareness, jisimamie, jitambue, maneno unayosema, sawa, steps unazozifanya kila siku, pia na vitu unavyovimiliki ndio zina determine your philosophy. Wewe utaenda kuwa nani na unataka kitu cha aina gani? Si lazima tufanane. Kila mtu ana falsafa yake, ana mtazamo wake katika maisha. Ukiona mimi ninachokifanya hakifai, do your right way kinachofaa. All of the things ambazo tunazofanya, they are good in terms of his or her own mind. Kila mtu afanye anachosimamia. Kwa mfano hapa katika channel yangu mimi Bully Chandy naamini kwamba maisha halisi ni maisha rahisi. Narudia tena, maisha halisi ni maisha rahisi. Ukiwa real, basi maisha yako yanakuwa very very simple. Lakini wapo wanaoamini kwamba fake it until you make it. Sawa, igiza mpaka ufanikiwe kuwa sehemu ile ambayo unatakiwa kuwa. So all of these are just philosophies. You should stand on your own. Mimi ni Bully Chandy Ruud Van Nistelrooy, mwana wa kizamani, the old schooled boy.